Mimi nataka niwashukuru sana, niwaambie kazi yetu ambayo tumeanza. Mimi niliwaambia baada ya uchaguzi kitendawili haitaanza, ni kazi itaendelea. Nyinyi mnataka watu watuanzishie ati kitendawili ya maandamano? Mimi nataka niwashukuru Wakenya, nataka niwashukuru Wakenya wote kwa sababu Wakenya wameongea na sauti moja, wamesema hawataki fujo, hawataki vita, hawataki kuharibu mali, hawataki kuharibu maisha ya wananchi, hawataki kuharibu biashara ya watu. Sisi tumeongea kama Wakenya na sauti moja, tumeambia wapinzani wasiharibu nchi yetu. Siasa inaamuliwa kwa kura, siasa haiamuliwi kwa vita ya maandamano. Ni kweli ama si kweli? Isiolo tunakubaliana? Si sisi wote tulienda kwa uchaguzi? Si tulichagua ma MCA na magavana na maseneta na wabunge, na si mulipiga kura ya rais? Iliisha ama ilibaki? Iliisha ama ilibaki? Si kura iliisha? Hawa watu tunawaambia, our good friends, the people of Kenya have spoken loudly and clearly that they do not want chaos, they don't want violence, they don't want anarchy, they don't want destruction of property, they don't want destruction of business, they don't want public property to be destroyed. The people of Kenya have said we are a democratic country. We respect the votes of ordinary citizens. And when the people of Kenya have spoken, it is like God has spoken. There is no way that we are going to change what our democracy stands for and what our country stands for. Tunaelewana jameni? Watu wa Isiolo tunaelewana?